Kwa jina naitwa Sembo Yasini Ali, ni katibu wa siasa na uenezi na mafunzo kata ya Vikindu. Jambo la kwanza, tulikuwa na swala zima la kuvunja makundi wagombea udiwani, inamaanisha tulikuwa na aliyeteuliwa kuwa mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi, na pia tulikuwa na wagombea wawili ambao bahati mbaya hawakupata uteuzi. Na pia jambo la pili, tulikuwa na suala zima la kumsindikiza mheshimiwa mgombea udiwani wa kata ya Vikindu Mheshimiwa Mohamed Ismail Maundu katika ofisi za kata kwa lengo la kwenda kuchukua fomu ya serikali kwa ajili ya kuelekea kwenda kujaza. Swala zima la makundi ndani ya kata Vikindu, kusema kweli, toka tutoke katika kikao ambacho kimefanyika leo na kila wagombea ambao hawajateuliwa wametoa nasaha na pia wakasema kwamba waungane na mgombea udiwani umeona anayepeperusha bendera Chama cha Mapinduzi kupitia nafasi ya udiwani. Mimi kama katibu mwenezi wa CCM kata Vikindu, toka awali mpaka sasa makundi ndani ya kata Vikindu niseme kwamba yameisha. Tunaanza ukurasa mpya kumpambania mheshimiwa mgombea udiwani kata Vikindu Mohamed Ismail Maundu na mgombea ubunge wa jimbo la Mkuranga Alhaji Abdalla Hamisi Ulega na mheshimiwa sana Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea kwa nafasi ya urais. Kwa hiyo tunakwenda kumheshimisha Mheshimiwa Rais, atapata kura nyingi na za kutosha katika kata hii ya Vikindu, maana kata Vikindu wanampenda sana Mheshimiwa Rais na amedondosha fedha nyingi sana, fedha za kimaendeleo, fedha kutoka serikali kuu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndani ya kata ya Vikindu tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunamshukuru Abdalla Hamisi Ulega ambaye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mkuranga na sasa Chama cha Mapinduzi kimemteua kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Mkuranga. Kusema kweli, mheshimiwa mbunge amefanya kazi kubwa sana katika jimbo letu la Mkuranga na hususan kata ya Vikindu. Katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi tulikuwa na changamoto kubwa sana pale Kicha picha ya ndege, kulikuwa kuna shule ya msingi wala kulikuwa kuna sekondari, lakini ni kupitia mheshimiwa mbunge amepambana kwa kushirikiana na diwani Maundu akahakikisha tukapata msitu wa serikali kama ekari 20, fedha za kutosha, ikajengwa madarasa 8 na sasa wanafunzi wa sekondari Maliasili wanasoma pale katika msitu ule, na pia zikaja milioni zaidi ya 400. Kuna shule ya msingi picha ya ndege na shule imeshaanza muda mrefu na watoto wanasoma. Na pia vile vile sekta ya elimu tumepata milioni 100, wanajenga bwalo la wanafunzi wa sekondari ya Vikindu na ujenzi unaendelea, na pia tuna mabweni ya kisasa ambao watakuwepo wanafunzi wa form 4 na wanafunzi wa form 2, yani madarasa ya mitihani. Umeona. Na sekta ya afya tuna kituo cha afya cha kisasa cha thamani kubwa sana ambacho kipo pale cha Vikindu, kitongoji cha Ngunguti. Umeona? Tuna chumba cha odi ya wazazi ambayo ishakamilika. Kwa hiyo tunasubiri chumba cha fyeta pamoja na maabara, wakati wote itaenda kukamilika. 70 zishatengwa kwa wakati wote wanaenda kumaliza chumba cha fyeta, maanisha chumba cha upasuaji pamoja na maabara. Kwa hiyo utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi katika kata Vikindu toka 2020 mpaka 25, utekelezaji ni wa kishindo wa asilimia 100%. Diwani Maundu arudi tena na Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega arudi tena ili waweze kukamilisha yale ambayo yaliyobakia. CCM oye!